Katika mchezo wa fainali wa mashindano ya Mkenda Cup 2024, na hivi ndivyo ilivyomalizika baada ya timu ya soka ya Rongai kuhitimisha mapigo ya mikwaju ya penati kwa kupata penati 4-3 dhidi ya timu ya Kelamfua Mokala. Mwandaaji wa mashindano haya ambayo fainali yake imepigwa katika uwanja wa Kilombero uliopo katikati ya mashamba ya miti mpakani mwa Tanzania na nchi jirani ya Kenya, Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu na mbunge jimbo la Rombo, akatia neno juu ya mashindano haya.
Michezo Rombo bado itaendelea. Tunaingia sasa kwenye Samia Tournament ambayo imezinduliwa na mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo ni bandua bandika. Tukitoka pale tunaenda kwenye marathon. Pili, nazipongeza timu zote zaidi ya 100 zilizoanza kushiriki tangu mwanzo. Mashindano yamechukua muda mrefu sana, lakini wameshiriki kwa nidhamu, kwa bidii. Tatu, hii ni fainali. Nampongeza sana klabu ya Rongai kwa kushinda tena kombe hili. Rongai oye! Lakini napongeza vile vile Kelamfua. Kila mara imetoa changamoto sana, na ikishindwa inashindwa kwenye penalty. Naamini kombe liko karibu kuja Kelamfua. Kwa Rongai tunawasubiri sana bungeni mwezi huu wa 9.
Kabla ya zoezi la kukabidhi zawadi kwa mabingwa wapya wa mashindano haya, mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu akapongeza hatua Profesa Mkenda kudhamini mashindano haya ambayo yamekuwa chachu ya kuinua vipaji kwa vijana.
Nimeamini sasa Rombo tunaweza kutoa timu ya mkoa. Mna wachezaji wazuri, mna wachezaji wenye ari, kwa hiyo tutajipanga vizuri kama mkoa. La pili, napenda kumpongeza sana na kumshukuru Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa jimbo letu na waziri wetu wa elimu. Hongera sana. Umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kuhakikisha unawaleta vijana pamoja, unawaleta kina mama pamoja, unawaleta wazee wa Rombo pamoja. Wakati tumekaa pale nimeona wazee maarufu wameingia, na hii inathibitisha kwamba Mheshimiwa Adolf Mkenda ni mbunge wa wananchi wa wilaya ya Rombo. Hongera sana. Sisi tunajivunia wana Rombo kuwa na mbunge Mheshimiwa Adolf Mkenda, anafanya kazi nyingi, na mnajua Mheshimiwa Rais amemwamini kumpa wizara kubwa, lakini kila anapopata nafasi Mheshimiwa Adolf Mkenda anakuja jimboni. Sasa nataka niwaambie wananchi wa Rombo, msiache dhahabu mkaokota chupa.
Naye mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Mangwala amesema mashindano ya Mkenda Cup yameunganisha vijana.
Michezo imeweza kuunganisha vijana, na haya ndio matokeo ambayo unaona hawa vijana wangekuwa kunywa pombe, lakini sasa wamekusanyika hapa. Wangeweza kuwa kwenye bangi, lakini sasa wako hapa. Leo ni siku ya sherehe. Hili ni la kwako, nisizungumze mengi.
Hatimaye ukafika muda wa kukabidhi zawadi kwa washindi, ambapo timu ya soka Rongai wamefanikiwa kujinyakulia kombe, medali, pesa taslim kiasi cha shilingi milioni 3 na safari ya kwenda bungeni Dodoma, huku mshindi wa pili akijinyakulia kiasi cha shilingi milioni 2 na medali. Kutoka hapa Rongai katika wilaya hii ya Rombo, mimi ni Dickson Busagaga, Clouds TV.